Ukitaka kumzungumzia Hamisa Mobetto lazima utaje vitu kadhaa ambavyo wanamiliki, lakini pia hata urembo wake ambao sasa hivi umeonekana gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kila mtu huwa anajua, anauliza kwamba Hamisa Mobetto ni kitu gani ambacho anakitumia, kwa nini anaonekana mrembo kila siku, lakini pia kwa nini anaonekana mtoto, kwamba siku zinazidi kwenda lakini Hamisa Mobetto bado anaonekana mdogo, lakini pia urembo wake unazidi kuongezeka, na hiyo inaleta wasiwasi kwamba ni nini ambacho anakitumia Hamisa Mobetto, kwa nini hazeeki kama wanawake wengine, lakini pia yeye anaendelea kuwa mzuri. Lakini kitu ambacho kifahamu kwamba Hamisa Mobetto ni mafuta fulani ambayo anatumia, ambayo pia anayatangaza kwenye mtandao wa Instagram, anaposti sana. Kwa hiyo yale mafuta ambayo ndo ambayo anatumia Hamisa Mobetto. Lakini ukiachana hilo tu, Hamisa Mobetto ni mmoja wa wanawake ambao sasa hivi wanatajwa kumiliki pesa nyingi, lakini pia ni mmoja wa wanawake ambao sasa hivi ni ya brand ambassador wa kampuni mbalimbali. Lakini Hamisa Mobetto pia ana fans wengi kupitia mtandao wa Instagram. Tunaona kabisa kwamba Hamisa Mobetto ni mmoja wa wanawake ambao ama ni mmoja wa mastaa wa kike ambao wanafanya vizuri, kwa sababu Hamisa Mobetto ana followers kwenye mtandao wa Instagram zaidi ya milioni 5 na laki moja. Kwa hiyo ukiangalia kwa Hamisa Mobetto hivyo tu unaona kabisa kwamba ni mmoja wa wanawake ambao wana vibe kubwa, lakini pia wana mashabiki wengi. Ndio kitu ambacho kinaweza kumfanikisha Hamisa Mobetto kuendelea kufanya vizuri huku akionyesha vipaji vyake mbalimbali. Lakini Hamisa Mobetto alifahamika vizuri kwenye kazi yake ya video vixen na nyimbo yake ambayo iliweza kufanya watu wengi wamfahamu ni nyimbo ya Diamond pamoja na Rayvanny ambayo walifanya kama remix. Nyimbo ilikuwa original ilikuwa ni ya Saida Karoli, lakini Diamond akaichukua akafanya kama version, akaimba na Rayvanny ambayo ni Salome. Hamisa Mobetto mula alisimama kama video vixen, lakini pia akapata fursa pia ya kuingia kwenye mapenzi na Diamond, ndipo penzi lao likaanza kukua na umaarufu pia ukazidi kuzidi kukua. So Hamisa Mobetto akatumia nafasi hiyo pia kujulikana kwa watu wengine ambao labda walikuwa wanamfahamu, na watu wengi sana walikuwa wanamfahamu Hamisa Mobetto, akazidi kumfuatilia zaidi. Na Hamisa Mobetto kupitia nyimbo hiyo alikuwa amechukua umaarufu mkubwa sana. Hadi sasa hivi tunamzungumzia Hamisa Mobetto mwingine kabisa. Hamisa Mobetto sasa hivi anajulikana sehemu nyingi, lakini pia Hamisa Mobetto sasa hivi ana pesa nyingi. Ukitaka kuzungumzia wanawake ambao wanamiliki pesa nyingi, lazima uanze kumfikiria Hamisa Mobetto, kwa sababu maisha ambayo anaishi sasa hivi ni tofauti kabisa na zamani. Na tunaweza kusema kwamba Diamond amekuwa ni mchango mkubwa sana kwa Hamisa Mobetto, kwa sababu baada ya pale Hamisa Mobetto tulimfahamu, lakini pia Hamisa Mobetto akazidi kupata umaarufu mkubwa kwa sababu ameweza kuzaa na Diamond sasa hivi, mwanae ambaye anafahamika kama Dylan. Lakini pia Hamisa Mobetto huyo huyo sasa hivi tunavyozungumza ni msanii wa Bongo Flava, ana nyimbo zake kadhaa ambazo ameweza kuzitoa, lakini pia na Hamisa Mobetto nyota yake inazidi kung'aa, watu wengi wanampenda na kumzungumzia kwenye mitandao ya kijamii. So Hamisa Mobetto siku ya leo ni birthday yake, na hajaweka wazi kwamba anatimiza miaka mingapi, kwa sababu tu ameona kabisa akiweka wazi miaka yake labda mafansi wake wanaweza kuona kabisa anawadanganya, kwa sababu Hamisa Mobetto sasa hivi ukimwangalia anaonekana mdogo sana, na watu wajiuliza kwamba Hamisa Mobetto ana miaka mingapi, lakini pia mwenyewe ameona kabisa asiweke wazi miaka yake, ameamua kutuficha kabisa, hakuna mtu ambaye anafahamu miaka ya Hamisa Mobetto. Lakini watu wanajaribu kuhangaika huko na huko juu ya Hamisa Mobetto ana miaka mingapi. Lakini kitu ambacho nataka nikusanue ni kwamba Hamisa Mobetto amesoma shule moja na Aslay, na inavyosemekana kwamba Hamisa Mobetto na Aslay miaka yao inafanana, ama kama imepishana basi imepishana padogo sana. Ndio maana Hamisa Mobetto hajataka kuweka wazi kabisa kwamba ana miaka mingapi, na hiyo inaleta mashaka kwa watu kwamba labda Hamisa Mobetto ni mkubwa ama Hamisa Mobetto ni mdogo sana, kwa sababu hajaweka wazi miaka mingapi ambayo sasa hivi anatimiza. Lakini kwa siku ya leo tarehe 10 mwezi wa 12 Hamisa Mobetto anatimiza miaka hiyo ambayo yeye mwenyewe ameweza kutuficha, hakuna mtu anafahamu. Lakini leo ni siku yake ya birthday, kwa hiyo unaweza kudondosha comment hapo kwenye comment section ili utuambie kwa upande wako unahisi kwamba Hamisa Mobetto kwa muonekano ambao sasa hivi anao, unahisi kwamba ana miaka mingapi? Kwa sababu anazidi kuwa mrembo, lakini pia sura yake ukiangalia huwezi kupata jibu sahihi kwamba huyu ni mkubwa ama ni mdogo, sababu ni mrembo of course, lakini pia rangi yake ya ngozi pia inaleta wasiwasi kwamba Hamisa Mobetto ni mkubwa ama ni vipodozi ambavyo anatumia vinamfanya aonekane mdogo. So siku ya leo ni birthday ya bimdada huyo mrembo huyo ambaye sasa hivi ana nyimbo yake na Whozu ambayo inafanya vizuri tu So utadondosha comment yako kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho sasa hivi kimezidi kutrend, lakini pia utaniambia kwamba Hamisa Mobetto unahisi kwamba sasa hivi anatimiza miaka mingapi, kwa sababu mwenyewe hajaweka public kabisa kwamba sasa hivi ana miaka mingapi, kwa sababu tu za yeye mwenyewe anahisi kwamba labda mashabiki wengi watasema kwamba la, Hamisa Mobetto na wewe una drama nyingi, hujataka utuambie miaka yako mingapi, umeamua kutudanganya. Sababu mimi nahisi kabisa kwamba Hamisa Mobetto anaweza kama miaka kama 20 na ngapi hivi, 24 hivi, kwa sababu kwa jinsi unavyomuona hapo nahisi kabisa kwamba anacheza kwenye miaka hiyo. Lakini wako utaniacha comment uniambie kwamba Hamisa Mobetto sasa hivi anatimiza miaka mingapi, kwa sababu mwenyewe ameweza kutuficha. Lakini au kitu ambacho labda ulikuwa ukifahamu kwamba Hamisa Mobetto hadi sasa hivi hajaweka wazi mahusiano yake kabisa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuachana na Diamond. Maana pale katikati kulikuwa kunasemekana kwamba Hamisa Mobetto na Diamond bado wanaendelea na mapenzi yao, lakini hakuna mtu ambaye anathibitisha vitu kama hivyo, lakini tu watu wanasema kwamba hawawezi kuachana kwa sababu kama unavyomuona Hamisa Mobetto anazidi kuwa mzuri. Hiyo ndo sababu ambayo watu wengi wanadhani kabisa kwamba Diamond hawezi kumwacha Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa Mobetto kila siku anazidi kuwa mzuri, anazidi kuwa mrembo na sasa hivi ana shape fulani hivi amazing sana. So hizo ndo story ambazo kwa siku ya leo nimeamua kusanua. Cha kufanya wewe niachie comment hapo kwenye comment section, ila pia usahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe kwanza kupata update zote ambazo nitakuwa nimekusanua. Lakini pia dondosha comment yako na uweze kutufollow kule Instagram, tunatumia kama Shingo TV.